Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mpenzi mtazamaji, karibu tena katika kipindi chetu cha makala maalum, kipindi ambacho kwa leo tumekipa jina la masahihisho ya ufahamu mbaya uliopo katika jamii ya Kiislamu. Na leo hapa studio tunaye mgeni Al-Ustadh Shirali Hussein Shirali, ambaye Ustadh Shirali ni mjumbe wa Baraza la Maulama nchini Tanzania, yani maarufu kama Haia, baraza ambalo linaongozwa na mwenyekiti wake Sheikh Suleiman Amran Kilemile, lakini vile vile ni mwenyekiti wa msikiti wa Ijumaa, msikiti mkubwa wa Ijumaa uliopo jijini Mwanza maarufu kama The Rock City. Mpenzi mtazamaji, kwa leo ndio mgeni wetu huyu, nimkaribishe hapa studio za Afrika TV, nimpe salamu na maamkizi ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumwambia salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Naam shekhe, karibu studio.
Asante sana.
Naam shekhe Shirali.
Naam.
Nadhani tumo katika miezi mitukufu.
Naam.
Miongoni mwa miezi mitukufu.
Naam.
Na katika miezi hii kunakuwa kunatokea migogoro na mgongano baina ya jamii ya Kiislamu.
Naam.
Hususan katika swala zima la mwezi mwandamo.
Naam.
Mwezi mwandamo katika mwezi wote, ima mwezi wa Ramadhani, mwezi mwandamo katika kuipata siku za Arafa, masiku yale, mambo mbalimbali. Labda Sheikh Shirali, kuna migogoro yote baina ya sayansi na Qur'ani juu ya jambo hili, au kuna mitazamo yoyote baina ya sayansi na Qur'ani juu ya jambo hili?
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa habibina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa azwajihi at-tahirin wa ashabihi al-mahdiyyin wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Kwanza nichukue fursa
Naam.
kwa kutoa shukurani kubwa kwa Afrika TV kunipatia fursa nami nifike hapa kuwa mgeni katika TV hii na niweze kuzungumza na Waislamu kupitia kipindi hiki.
Naam. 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 Naam.
Shukurani hizi ni kwa sababu mi si katika watu ambao wa hali ya juu ya daraja ambayo ndio hasa mahala pao hapa, lakini ni kwa fadhila za Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Naam.
Pili, kwa mapenzi yenu kuona kwamba angalau ninacho ambacho tunaweza tukashirikiana na Waislamu katika kufahamu baadhi ya mambo.
Naam.
Kwa hiyo kwa kadri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyonijalia ni kwamba Qur'ani kwa hakika imekuwa ikieleza mambo mengi sana ambayo sayansi imekuja kuyakubali.
Naam. Naam.
Mengi sana. Yako mambo ambayo Qur'ani imeyasema zama za nyuma, labda sayansi ilikuwa haikuzungumza. Mathalan, nikupe mfano mdogo tu.
Naam.
Kwa mfano katika Qur'ani kuna aya ambayo inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, washamsu tajri limustaqarrin laha dhalika taqdirul azizil alim.
Naam.
Hii aya iko katika sura Yasin.
Naam.
Kwamba tafsiri yake ni kwamba jua nalo laenda katika mapito yake maalum. Washamsu tajri limustaqarrin laha dhalika taqdirul aziz alim. Mimi nilipokuwa nasoma masomo ya primary, shule ya msingi, miaka ya 60, 62, 63, tumefundishwa kwamba, tulikuwa tukifundishwa kwamba jua halitembei, jua limesimama.
Naam. Kweli. Sah.
Kinachotembea ni dunia ndio inayozunguka na mwezi ndio unaozunguka na ndio vinavyotembea, lakini the sun is stagnant. Hili ndilo tulikuwa tukifundishwa. Kwa hiyo kuanzia miaka hiyo ya 60 kurudi nyuma kote, elimu ya sayansi ilikuwa inazungumzia habari ya jua lililosimama, Lakini Qur'ani kabla ya hapo, yani nyuma ya mwaka 1960 kurudi nyuma mpaka mwaka 570, Qur'ani ilishasema kwamba jua latembea.
Naam.
Sayansi ilikuwa bado haijagundua.
Subhanallah.
Sayansi imekuja kugundua na kuthibitisha yaliyozungumzwa ndani ya Qur'ani katika miaka ya karibuni karibuni, kwamba ala, kumbe na jua nalo latembea. Kwa hiyo yako mambo mengi ambayo Qur'ani inayasema sayansi inakuja kuyakubali, ikiwemo hili swala la miandamo. Qur'ani imezungumza habari ya miandamo ndani ya Qur'ani, haya ziko chungu mzima. Kwa taarifa tu ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani amezungumza, amelitaja jua peke yake kama jua mara 14.
Subhanallah.
Jua tu kalitaja mara 14. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja mwezi peke yake mara 8. Mwezi tu peke yake mara 8, kama walqamara qaddarnahu manazila katika surati Yasin, walqamara qaddarnahu manazila hatta aada kalurujuni alqadim. Hii aya imetaja mwezi tu peke yake. Kwa hiyo kuna aya za aina hiyo 8, mara 8 Mwenyezi Mungu kataja ndani ya Qur'ani nzima.
ndani ya Qur'ani, Naam.
Kwa hiyo jua limetajwa peke yake mara 14. Lakini jua na mwezi kwa pamoja, kwa pamoja jua na mwezi vimetajwa ndani ya Qur'ani mara 20. Unaona?
Naam.
Kwa hiyo na katika moja ya hizo aya ambazo ndizo tunasema sayansi haipingani na Qur'ani, bali sayansi inayathibitisha yaliyo ndani ya Qur'ani, kwa maana ya kwamba hizi taaluma ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndio katufundisha. Qur'ani inasema allama al-insana ma lam ya'lam. Mwenyezi Mungu ndiye anayetufundisha sisi wanadamu yale ambayo tulikuwa hatuyajui. Kwa hiyo habari ya miandamo imetajwa ndani ya Qur'ani na sayansi imekuja kuthibitisha. Kwa mfano, walqamara qaddarnahu manazila hatta aada kalurujuni alqadim. Sayansi imekuja kutufahamisha samahani. Sayansi imekuja kutufahamisha kwamba ala, ni kweli kabisa mwezi una vituo vyake, na kila siku mwezi uko kwenye kituo tofauti na cha jana, na kesho hakiwezi kuwa katika kituo cha leo, haiwezekani. Kwa hiyo sayansi imekuja kukubali aya ya Qur'an, walqamara qaddarnahu manazil. Kwa hiyo sijui kama nimelipatia swali lako vizuri kwamba hakuna ukinzani, hakuna ukinzani kati ya yale tunayojifundisha katika sayansi kwa mujibu wa maelezo ya Qur'ani, bali yako mambo ndani ya Qur'ani mpaka sasa sayansi bado haijasema au imeyasema juzi juzi, likiwemo kwamba swala la moyo. Mwenyezi Mungu anazungumza habari ya moyo wenye kuona, lakini sayansi miaka ya nyuma mpaka hivi karibuni miaka ya 80 moyo ulikuwa ukitambulika kwamba ni chombo cha kusukuma damu tu. Ndio kazi ya moyo.
Naam.
It's a blood pumping machine au blood pumping organ.
Naam.
Ni nyama au ni chombo cha kusukuma damu katika mwili. Hivi ndio sayansi imekuwa ikieleza. Hata mara moja sayansi haijawahi kueleza kwamba moyo una ufahamu, moyo una upendo, moyo una upambanuzi. Lakini Qur'ani imekuwa ikizungumza habari ya mioyo mipofu. Hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zimeeleza habari ya katika mwili wa mwanadamu kuna kipande cha nyama kikitengemaa. Lakini sasa wanasayansi juzi katika miaka hii ya 1980 wanakuja kugundua kwamba ala, kumbe moyo una utambuzi.
Allah.
Moyo unafikiri.
Sasa wanakubaliana na Qur'an.
Wanakubaliana na Qur'ani.
Naam.
Kwa hiyo unaweza ukaiona aya fulani labda kama inakwenda kinyume na sayansi, lakini hapana, bado Mungu hajakufungulieni. Mkija kufunguliwa, Qur'ani itabakia kuwa ndio ya kweli, Qur'ani ndio itabakia ni muujiza, Qur'ani ndio itabakia neno ambalo hakuna cha kupinga kwake, hakuna. La yatihi albatil min baini yadayhi wala min khalfihi.
Allahu akbar.
Hii ndio msimamo tunaokubali sisi, na yote haya yanayozungumzwa katika sayansi yanakubaliana na Qur'ani, ikiwemo miandamo, kwa sababu Mungu katuwekea jua na mwezi kwa faida yetu sisi.
Hasa sisi wanadamu.
Kwa hiyo Sheikh Shirali, ukiona kwamba sayansi haijakikubali hicho kitu au bado haijakielezea, manake bado hajafanya uchunguzi juu ya jambo hilo.
Inawezekana wamefanya uchunguzi lakini hawajafikia.
Ah, okay. Naam.
Inawezekana hata uchunguzi, jua limeanza kuchunguzwa miaka mingi sana, lakini walikuwa wakielewa kwamba jua limesimama, lakini wakaja kujua baadaye kwamba jua nalo linatembea. Moyo umeufanyia utafiti.
Na hivi sasa wanakiri katika vitabu vyao, maana hata si tumesoma kwamba jua halitembei.
Naam, naam, wanakiri sasa kwamba jua linatembea na lina mzunguko wake maalum, kama Qur'an inavyosema ashamsu wal qamaru bihusban.
Naam. Subhanallah.
Hii aya nyingine, ashamsu wal qamaru bihusban, jua na mwezi vyazunguka kwa kupitia kwa mahesabu maalum.
Naam. Bihusban. Naam. Naam.
Allah anasema kwa mahesabu maalum, na sayansi imekuja kukubali kwamba mienendo ya mwezi na jua ina mahesabu maalum wala haikengeuki.
Sheikh Shirali, unanikumbusha mbali.
Naam.
Nakumbuka wakati pia tunasoma sisi mpenzi mtazamaji wa Afrika TV, kwamba tuliambiwa kwamba mwanadamu asili yake alikuwa ni sokwe mtu Kiswahili.
Naam. Naam. Naam.
Wanasema from gorilla to chimpanzee, from chimpanzee to kadha kadha kadha, there's a stage of
Naam. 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 Evolution.
evolution of man.
Mtu yule anaitwa Sir Charles Darwin. Ndio.
Lakini nasikia sasa hivi kwamba wameanza kukubali kwamba mwanadamu ni mwanadamu.
Naam, naam. Kwani hata hao wenyewe katika wanataaluma wa huyo bwana Charles Darwin wana maswali mengi sana wanakosa majibu, na wanasema hili mpaka sasa sayansi haijatoa majibu.
Naam.
Wanakwama, wanarudi wanasema kwamba haiwezekani mambo haya yakakaa katika mpangilio huu kwa namna hii kwa miaka yote hii bila kuweko mtu aliyeweka nidhamu yake, bila kuwepo nguvu fulani. Wanaitamka, wanakubali. Kwa hiyo wanakuja kukiri, wanakiri taratibu. Sikuwa tu nimejiandaa kwa hilo leo nilikuwa nimejiandaa kwa lingine, lakini inshallah tukipata fursa katika mibada mmoja mfano, tukipata fursa tutakuja kueleza, na hasa ielezwe muujiza wa Qur'an katika mambo ambayo yanathibitisha muujiza wa Qur'an ni kwamba mpaka wanasayansi wa leo, Qur'an imeshuka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam jangwani, katika zama ambazo elimu zilikuwa ni duni.
Katika moja ya mifano. Naam. Naam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam hata mewani alikuwa hana, kulikuwa hakuna hata mewani, lakini akizungumza habari za anga za juu,
Allahu akbar.
akizungumza habari ya mwezi, nyota, sayari mbalimbali akizieleza, Kama kueleza habari ya mwezi una siku 29 au 30.
Naam.
Sayansi inakiri leo, kama tutakavyoona mwisho huu wa mwezi wa Dhulhijja.
Naam.
Huu mwezi wa Dhulhijja ndio kipimo kizuri cha kuthibitisha maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba mwezi una siku 29 au 30.
Okay. Naam. Sasa Sheikh Shirali, mpenzi mtazamaji wangu wa Afrika TV angependa kujua baada ya kuona kwamba hakuna migongano baina ya sayansi na Qur'ani katika masuala mazima ya muandamo wa mwezi.
Naam. Naam.
Sasa mpenzi mtazamaji wangu angependa kufahamu, je, unaweza kutoa kuna dalili zozote zinazothibitisha jambo hilo?
Dalili ziko nyingi, kipindi tu hakiwezi kututosha kwa leo.
Naam.
Kama nilivyosema, Mwenyezi Mungu kataja mwezi na jua mara chungu mzima, mara 20 mwezi na jua, na kama nilivyoeleza.
Naam.
Lakini katika nukta hasa ya mwandamo wa mwezi, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Baqara, sura ya pili aya ya 189, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, yasalunaka 'anil ahilla qul hiya mawaqitu linnasi wal hajj.
Naam. Naam. Naam.
Hii miandamo ambayo inatoka kila baada ya masiku inaandama, lilikuwa ni jambo ambalo masahaba walitaka kumuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anamueleza Mtume, wanakuuliza kuhusu habari ya miandamo. Sasa wajibu, qul, waambie, wajibu sasa kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mafundisho sasa.
Amri kutoka kwa Allah. Naam.
Qul, waambie, hiyo miandamo mawaqitu linnas, ni vipimo vya nyakati kwa ajili ya watu, si kwa Waislamu tu,
Linnas.
linnasi.
Muislamu anaingia, si Muislamu anaingia.
kwa watu. Muislamu anaingia kwa sababu ndio kipimo sahihi cha mwezi.
Naam. Naam.
Tukitoka kidogo tu kwenye hii mada, Januari na Februari, Machi, kipi wewe mwanadamu wa leo, wewe mwanasayansi wa leo, wewe msomi wa leo, kipi kinakufahamisha kwamba Januari imeisha? Kuna alama yoyote na kufahamia Januari imeisha? Kwa nini Februari zingine zinakuwa na siku 28 na zingine zina 29? Kwa nini? Umeelewa? Kuna chombo chenye kufahamisha. Haya ni mapangilio ya kalenda za wanadamu, na haswa hii Januari, Februari, Machi, April mpaka Disemba ni kalenda iliyozuka juzi tu, imezushwa na Papa Gregory.
Ya watu. Ah.
Naam, na ndio maana inaitwa Gregorian calendar.
Naam. Okay.
Ni kalenda iliyoanzishwa na Papa Gregory kwa mujibu wa mtizamo wa kanisa la Kiroma. Kwa hiyo hata miaka ya nyuma Wakristo wa kabla ya Papa Gregory walikuwa hawajui Januari, Februari. Ili ndugu watazamaji ingekuwa ni vizuri wakaelewa.
Lakini
Lakini kalenda ya Waislamu, tunarudi kwenye mada yetu.
Sheikh Shirali, hapo kwanza kabla ya kurudi kwenye mada, mbona limefanikiwa sana hili?
Naam.
Maanake hadi jamii ya Kiislamu, yani ukimuuliza mtu miezi ya Kiislamu mtu akutajie Dhulhijja, Dhulqaada, miezi mingapi ya Kiislamu inakuwaje?
Aha. Naam.
Mtu hajui yeye Januari, Februari mpaka Desemba. Mbona hili limeshika hatamu sana katika jamii ya Kiislamu hususan nchi yetu ya Tanzania. Ukiangalia mfano kule visiwani, alhamdulillah mpaka leo kidogo ipo ile chembe chembe ya miezi ya Kiislamu.
Naam.
Lakini hasa sisi huku Afrika tuseme na dunia kwa ujumla imeshika hii.
Naam.
Kwa nini?
Imeshika hili ni kwa sababu ya tawala ambazo tulikuwa tumetawaliwa na wakoloni.
Naam. Naam.
Wakoloni walikuwa ni watawala ambao wametawala kwa muda mrefu haswa bara, na ndio waliyeleta matanuzi haya ya elimu, na wao ndio, kwa kuwa kalenda hii ni ya kwao, wao wakiwa wakoloni, wakiwa ni Wakristo, kwa hiyo wao waliingiza katika matumizi kwa kuwa wao ndio walikuwa watawala.
Mm. Naam.
Huku pwani pamoja na visiwani utawala ulikuwa ni wa Kiislamu, kulikuwa na dola ya Kiislamu. Kwa hiyo hizo unazosema zimebakia athari ndogo ndogo, ndio katika mabaki ya athari ya dola za Kiislamu.
Mm. Okay.
Lakini huku bara kwa kuwa ni sehemu kubwa zaidi, watawala walikuwa ni wakoloni ambao walikuwa Wakristo, na wao hii ndio kalenda yao. Kwa hiyo wakaingiza katika matumizi, na unavyojua ulimwengu mzima ulitawaliwa sehemu kubwa. Kwa hiyo wao wameitumia hii kalenda yao ya Papa Gregory katika matumizi ya kawaida, ikatushika na sisi. Ni jambo la masikitiko, ni jambo la masikitiko.
Naam.
Waislamu tunatakiwa kutumia kalenda aliyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Okay, sasa tuendelee na dalili zinazothibitisha.
Kwa hiyo dalili ya kwanza ni hiyo kwamba Mwenyezi Mungu katuumbia au katuwekea miandamo ya mwezi ili iwe vipimo kwetu sisi, vipimo vya nyakati.
Mm.
Kuwe na nyakati na vipimo vyake ni mwezi, mwandamo.
Naam.
Walhaji vile vile kwa ajili yetu sisi Waislamu, mwandamo ni kwa ajili ya ibada maalum kama hija na Ramadhani na miezi mingine.
Naam.
Miezi mitukufu lazima tuijue.
Naam.
Kwa hiyo hii ni dalili ya kwanza ya kututhibitisha hilo la miandamo.
Naam.
Lakini vile vile kuna aya ambazo zinasema, zinatueleza habari ya mwezi wenyewe. Sasa huu mwezi wenyewe, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala sema inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran yawma khalaqa samawati wal ardh. Umeelewa?
Mm.
Nafikiri nimepatia hiyo aya.
12 shahran fi kitabillah.
Fi kitabillahi yawma khalaqa samawati wal ardh.
Naam. Naam.
Umeelewa?
Naam.
Minha arba'atun hurum, kwamba Mwenyezi Mungu hakika idadi ya miezi mbele ya Mwenyezi Mungu ni miezi 12.
Arba hurum. Naam.
Kwa hiyo hili linatufahamisha sisi wanadamu kwamba tuna miezi 12 katika mwaka mmoja. Haiwezekani Mungu atupe miezi 12 alafu asitueleze namna ya kupata miezi 12. Haiwezekani. Kwa hiyo Mungu katupa miezi 12, kaitaja kwenye Qur'ani na katupatia namna ya kupata miezi hiyo miandamo. Kisha akatueleza, akaenda zaidi. Akaenda zaidi Allah Subhanahu wa Ta'ala katika surati Yunus aya ya 5 akasema, baada billahi minash shaitani rajim, huwa alladhi ja'ala ash-shamsa dhiya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada as-sinin wal hisab.
Walqamara. Allahu akbar.
Umeona sasa?
Naam.
Sasa hapa Mungu anazidi kupanua zaidi.
Mm.
Kule kaeleza mwandamo ni chombo kwa ajili ya kupata nyakati.
Naam.
Kisha katueleza wanadamu, mimi ninatambua, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatambua miezi 12.
Naam.
Umeelewa hapo?
Naam.
Ili upate kila mwezi ni ule mwandamo, lakini mwandamo wenyewe huu mwezi Allah subhanahu wa ta'ala anasema waqaddarahu manazila. Allah subhanahu wa ta'ala ameuwekea vituo huu mwezi. Kwa nini? Kwa nini uwekee vituo?
Naam.
Ndio swali litakuja. Waqaddarahu manazila, akauwekea vituo. Kwa nini? Litaalamu adada sinin wal hisab, ili nyie wanadamu muweze kujua idadi ya miaka na hesabu. Unaona hapa hesabu, na kule ashamsu wal qamaru bihusban.
Naam. Naam.
Unaona hapa mahesabu yanatajwa.
Mm.
Mungu hawezi kutaja jambo ambalo sisi wanadamu tutakuwa hatuna elimu nalo, haswa katika mambo ambayo sisi tunatakiwa tupate faida.
Naam.
Kwa hiyo mwezi unazunguka kwa mahesabu na una vituo, na elimu ya sayansi imekuja kukubali kwamba ala, kumbe katika mzunguko wa mwezi mmoja huu mwezi mwandamo, mwezi unapitia vituo 29, 28 vya kuonekana,
Mm.
29, kituo cha 29 hakionekani, ni kituo ambacho hakiwezi kuonekana. Umeelewa?
Mm.
Na kwamba kila siku mwezi uko kwenye kituo kipya. Haiwezekani kabisa. Ndilo hili ambalo nafikiri tungelipenda tuwafahamishe ndugu zetu wanaotusikiliza kwamba ziko fikra wanaotutizama, ziko fikra au kuna mitazamo ambayo ipo kwamba miandamo iko mingi, lakini Qur'ani hakuna aya ambayo inathibitisha miandamo mingi, hakuna.
Naam. Naam. Na kututuangalia. Naam. Naam. Ila ipo aya inathibitisha mwezi una vituo.
Mwezi una vituo, na kwa kuwa ni mmoja, ashamsu wal qamaru, maneno haya yanathibitisha jua ni moja na mwezi ni mmoja, si ndivyo?
Okay. Naam. Eh.
Basi ikiwa mwezi ni mmoja na kila siku uko kwenye kituo, hata wewe nikikuuliza, ikiwa mwezi mmoja na kila siku una kituo chake, itakuwaje mwezi uwe katika siku moja vituo viwili? Haiwezekani.
Hapa kuna jambo Sheikh umeongea kwamba mwezi una vituo 29 na kituo cha 28 mwezi huonekana, lakini cha 29 hauonekani.
Naam. Naam, naam, naam.
Hebu fafanua kidogo hapa.
Aha. Hii siku ya 29 inaitwa kitaalamu conjunction day. Kitaalamu wanasayansi wameipa kituo hiki kama conjunction day au astronomical new moon.
Naam. Mm. Naam.
Maneno haya mawili yanatumika mara kwa mara.
Naam.
Umeelewa? Maana yake ni nini?
Mm.
Maana yake ni kwamba huu mwezi unapozunguka dunia katika safari yake ya zile siku inapozunguka tokea umeandama ukazunguka mpaka 14 kuja kuingia kizani mpaka kufikia kituo cha mwisho, mwezi unaonekana alfajiri kwa mara ya mwisho siku ya 28.
Mm.
Siku ya 29 hauonekani. Sababu yake ni nini? Wakati mwezi upo? Ndio swali litaulizwa hapa.
Mm.
Mwezi upo, kila siku upo na kila siku unaonekana. Vipi siku hii ya 29 usionekane? Siku hii ya 29 mwezi unakuwa haupati mwanga kuakisi kutoka kwenye jua ili wanadamu tuuone.
Mm.
Unakuwa katikati ya jua na dunia, katikati yake pale.
Okay.
Hapo ndio siku ya 29 kama ambavyo itakavyotokea, na tutakuja kueleza mbele katika kipindi hiki katika masala haya ya mzunguko na vituo vya mwezi.
Naam.
Kwa hiyo siku ya 29 ikifika, mtu akisema kauona, akasema yeye tarehe yake ni 27 au 28, anapashwa auone mwezi alfajiri, kitu ambacho hawezi kuona kwa sababu huo mwezi hauko kwenye kituo cha 27 au cha 28.
Mm.
Hauwezi ukauona. Utatamka tu kwamba mimi leo tarehe yangu 28, lakini ukiambiwa uthibitishe kwa mujibu wa elimu ya mzunguko wa mwezi huwezi, kwa sababu siku ya 28 mwezi lazima uonekane alfajiri, lazima uonekane mwembamba kabisa, alfajiri uonekane. Huwezi kuthibitisha kwa sababu huko siku ya 29.
Labda Sheikh Shirai hapa umpe faida mtazamaji wangu kwamba si tumezoea huwa mwezi tunaangalia hata mwezi miandamo hii kwamba tuangalie kesho ni Idi au kesho ni Ramadhani, huwa tunaangalia wakati wa magharibi magharibi.
Naam. Naam.
Na tukitoka kuswali magharibi ndo tunaangalia mwezi ule tumeuona hatujauona kadha kadha.
Naam. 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 Naam.
Sasa unapokuja kuniambia alfajiri sijui hapa au unakaa masaa mangapi, sijui umenielewa swali langu, inakuwaje hapa?
Naam, naam.
Maana tumezoea kuona mwezi ni jioni.
Naam.
Eh.
Hebu fafanua kidogo.
Hili ndio swali zuri ambalo lilitaka muda kipindi maalum.
Yeah.
Nini kazi ya mwezi?
Naam.
Nini kazi ya mwezi? Nini kazi ya jua? Kuna watu wanachanganya kazi ya mwezi na kazi ya jua, wanavifanya pamoja, wakati mwezi una kazi yake na jua lina kazi yake.
Sawa.
Mwezi una kazi ya ibada mbali ya kazi zingine na manufaa mengine. Mwezi una kazi ya kutupa nyakati za ibada na jua vile vile linatupa nyakati za ibada.
Naam.
Lakini vitu hivi viwili, mwezi na jua, havifanyi kazi wakati mmoja. Mwezi unatupa siku 29 au 30 na kazi yake ni pale kwenye mwandamo. Lakini kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kataja hivi vituo, sisi wanadamu lazima tufikiri, tusikae tu kwa kuangalia ule siku ya, na ndio kazi yake ule mwandamo wa siku ya kwanza basi. Lakini tunatakiwa tufuatilie taratibu za mwenendo wa mwezi. Je, hii tarehe yetu ni sahihi tunayokwenda nayo mpaka siku ya 14? Siku ya kwanza, mwandamo wa siku ya kwanza tunauangalia magharibi, si ndio? Siku ya pili tunaangalia magharibi, lakini hakuna anayeshughulika, hamna anayetazama. Tukishaona mwandamo, kazi ya mwezi imekwisha. Hamna tena kazi ya mwezi, haitokuwepo kazi ya mwezi mpaka tena umalize duru yake, isipokuwa kwa watafiti, watu wenye kutafuta taaluma.
Okay.
Ndio hii sasa. Sisi tunakwenda tunafuatilia kila siku. Siku ya 14 ndiyo siku ya mwisho mwezi kuonekana wakati jua linazama. Watazamaji wetu na waomba waelewe hili.
Siku ya 14.
Siku ya 14 ndiyo siku ya mwisho mwezi kuonekana wakati jua linazama.
Naam.
Narudia tena, magharibi pale.
Magharibi magharibi hiyo sasa.
Kwani siku ile ya kwanza jua linapozama si mwezi ndio unaandama? Na siku ya pili mwezi ukizama si mwezi unakuwa unakuwepo?
Jua likizama.
Jua likizama si mwezi unakuwepo? Inaendelea hivyo hivyo. Siku ya tatu, ya nne mwezi unaonekana baada ya jua kuzama au hata likiwa bado linakaribia kuzama. Kisha unakwenda mpaka siku ya 14. Siku ya 14 jua likizama tu, watazamaji na waomba watizame, wazingatie sana hili. Jua likizama tu mwezi ndio unachomoza upande wa mashariki kwa mara ya mwisho katika mwezi,
Mashariki sasa. Siku ya 14.
siku ya 14. Kwa hiyo wewe unatakiwa uangalie, wewe na mimi kama Waislamu ambao tunatakiwa kutumia miandamo, unatakiwa uangalie tarehe yangu, je, iko sahihi?
Naam. Naam.
Kwa sababu leo jua limezama na mwezi ndio umetoka, kweli ndio sahihi 14. Siku ya pili kama wewe tarehe yako ni 13, ulipaswa mwezi uwe juu kabla ya jua kuzama, ndio tarehe 13. Kwa hiyo jua likizama mwezi bado haujachomoza, tarehe 13 ya kwako ina makosa, hiyo ni tarehe 15.
Naam. Naam.
Mwezi umeanza kipande cha pili cha kiza.
Okay.
Umenyelewa? Kisha sasa itakuwa jua linazama, muda unapita, ndio mwezi unachomoza. Jua linazama magharibi, mashariki, muda unapita, jua linachomoza. Tunaendelea katika hali hiyo mpaka siku ya mwisho.
Sasa hapa
Nakuja kwenye swali lako. Nakuja kwenye swali lako. Kwa maana ya kwamba ili tuweze kujua mzunguko wetu uko sahihi, ni lazima siku ya 28 tuutafute mwezi huku alfajiri, na unatoka muda kidogo sana kabla ya jua kuchomoza, na unakuwa ni mdogo kama ule wa kuandama. Watu wengi hili hawalifanyi.
Okay.
Hawalifanyi. Ni watafiti tu na wachunguzi. Ukishajua hilo kwamba leo ndio siku ya mwisho, kwa sababu haupishani sana na unakuwa ni mdogo sana, na usipoangalia unaweza usiuone. Lakini taaluma inaeleza kwamba leo ndio siku ya mwisho ya mwezi kuonekana upande wa mashariki. Leo ni siku ya mwisho. Kwa hiyo siku inayofuatia inakuwa ni ya 29. Siku hiyo hautaonekana. Nafikiri nimejibu swali lako. Na hauonekani hapo.
Hauonekani hapa. Tunasubiri tena mwezi mosi utakuja kuonekana.
Mwezi mosi unakuja kuonekana. Sasa kutoka kituo hiki cha mwisho mpaka kuandama kwa mwezi ili uonekane, panahitaji mwezi ukue, wanaita period between astronomical new moon with the crescent new moon, hilal.
Naam.
Hapa kuna kipindi ambacho kinatakiwa kipite.
Naam.
Kwa hiyo ndipo hapo sasa tunapata tarehe moja.
Okay, Shekhe, kama ulivyoeleza kwamba mwezi, yani siku ya 14 hapa Kuna Mtume swalla sallam amezungumzia masiku meupe yale.
Naam. Tayib, ayamul bidh.
Ambayo nadhani hapo katika siku ya 14 ni miongoni.
13, 14 na 15. Naam.
13, 14 na 15.
Naam.
Hapa inakuwaje? Hebu fafanua kidogo.
Unaona sasa?
Naam.
Angalia hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam inavyokuja kukubaliana na lunar phases.
Naam. Naam.
Elimu hii ya mwezi inakuja kukubaliana na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Sallallahu alaihi wasallam.
Angalia bwana, umeleta jambo zuri sana.
Naam.
Kwamba maneno ya Mtume, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanasayansi watakuja kuyathibitisha tu ukweli wake.
Allahu akbar.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ayamul bidh, masiku meupe. Ni kwa nini aliyaita masiku meupe? Ni siku tatu ambazo kama si mchunguzi unaweza ukadhania mwezi una hali ile ile.
Naam.
Ukubwa wa siku ya 13 mwezi, ukubwa wa siku ya 13, ukubwa wa mwezi wa siku ya 14 na ukubwa wa mwezi wa siku ya 15.
Naam. Naam. Naam.
Kama si mchunguzi utadhania mwezi una hali moja, lakini hapana. Mwezi kila siku uko kwenye kituo chake. Lakini kwa kuwa mwezi ule umeng'aa sana, siku ya 13, siku ya 14 na siku ya 15.
Na ni kweli masiku yale meupe.
Ni meupe hasa.
Naam.
Ayamul bidh.
Kweli.
Na mambo mengi yanatokea. Mathalan hii siku ya 14 kuna dalili nyingi sana za kuthibitisha leo ndio siku ya 14.
Naam. Allahu Akbar.
Tena siku hii ya 14 hata wanyama wananufaika nayo, samaki wananufaika nayo, waendesha meli wananufaika na hii siku.
Naam.
Hii siku ya 14 ni ya muhimu sana. Ndio Mungu akasema mawaqitu linnasi, ni vipimo vya nyakati kwa ajili ya watu.
Allahu Akbar.
Kwa sababu gani? Ni kwamba tunamwita captain wa meli, si ndio?
Naam, captain.
Captain wa meli. Captain wa meli anapofika Dar es Salaam, hapa kwenye bandari yetu Dar es Salaam, au bandari yoyote ulimwenguni, ni lazima awe na kalenda ya mwezi.
Okay.
Naam. Lazima awe na kalenda ya mwezi.
Kwa nini?
Aha, swali zuri. Ndugu watazamaji waweze kufahamu. Ni lazima captain wa meli awe na kalenda ya mwezi. Sababu yake ni siku ya 14 na siku ya 29 ndiyo siku ambayo maji hujaa sana na hutoka sana.
Okay, maji kupwa na maji kujaa.
Siku mbili. Aha, ni watu wa pwani lazima mjue hivi.
Naam.
Maji kupwa na maji kujaa.
Maji kujaa, naam.
Ni siku mbili tu katika mwezi.
14 na 29.
14 na 29.
Okay.
Na kujaa kwake hakutojaa katika mwezi siku nyingine zaidi kama hivyo. Sasa faida ni nini? Faida ni kwamba lazima captain wa meli ajue kama leo ni mwezi 14, awe Singapore, awe Honolulu, awe Auckland New Zealand, awe Jeddah, awe Uingereza, siku ni moja, mwezi uko katika siku moja. Siku ya 14 lazima ijue. Sababu yake ni kwamba bandari itakosa maji kwa muda mrefu sana. Yeye anatakiwa, kama anatakiwa kusimama kusubiri kuingia katika bandari, anatakiwa akae mbali.
Okay.
Akikaa karibu maji yatatoka, meli itaanguka. Umeelewa?
Mashallah. Kweli.
Umeona faida ya miandamo hii, vituo vya mwezi.
Nimeona. Okay.
Lazima na siku hiyo ya 14 ulimwengu mzima ni siku ya 14. Hakuna captain wa meli ambaye akiwa Honolulu atasema mimi kutokana na mwandamo wetu Honolulu sisi 14 kwetu bado, sisi bado ni 13.
bado
Atazamisha meli
na watu watamlaumu.
Watamlaumu.
Kwa hiyo hapa hawatumii kalenda yao Januari Februari.
Hawatumii.
Hapa wanakiri.
Hapa wanatumia kalenda ya mwezi.
Allahu Akbar.
Mawaqitu linnasi.
Subhanallah.
Vipimo vya nyakati kwa ajili ya watu, Sheikh.
Hawa watu wamebaki kusilimu tu, Sheikh.
Naam, Sheikh.
Okay, tumeona
Hiyo ni faida moja. Kwa hiyo ni siku moja tu ya 14 na siku ya pili ni ya 29.
Naam. Naam.
Na 29 nayo ni hivyo hivyo, maji hujaa sana na hutoka sana. Kwa hiyo kama ni captain wa meli lazima ajue. Kama ni mvuvi lazima ujue.
Okay.
Sio captain wa meli tu. Kama ni mvuvi lazima ujue.
Naam.
Leo ni 14, leo ni 29, lazima ujue. Huwezi ukasema kwa mujibu wa mwandamo wetu sisi leo sio 14, sisi leo ni 13. Huwezi. Huna uthibitisho na maji yatakusuta. Maumbile ya Allah yatakusuta.
Naam. Mpenzi mtazamaji wa Afrika TV, Subhanallah, tunazidi kupata faida na Al-Ustadh Shirali Hussein Shirali.
Naam. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Na hivi sasa basi tupate mapumziko mafupi kisha tutarejea tena. Naam, mpenzi mtazamaji wa Afrika TV, bado tupo studio na Sheikh Shirali Hussein Shirali. Labda tumeona kwamba kapteni wa meli au nahodha wa meli anafaidika na hii siku ya 14
Naam. Na 29.
Na 29.
Naam.
Labda ulisema na wavuvi nao wanafaidika vipi? Wavuna chumvi wanafaidika vipi? Baadhi ya wanyama wanafaidika vipi? Mpenzi mtazamaji wa Afrika TV naye angependa kupata faida hii.
Naam, tuanze kwanza na wavuvi.
Naam.
Wavuvi
Naam.
lazima wafaidike na vituo vya mwezi.
Naam.
Wavuvi lazima wafaidike na vituo vya mwezi, na mvuvi mahiri lazima ajue mwenendo wa mwezi. Sababu yake ni hii ifuatayo.
Naam.
Kama wewe ni mvuvi wa kamba, prawns, kamba. Nakupa mfano mmoja tu wa kamba. Kama wewe ni mvuvi wa kamba, siku nzuri ya kupata mavuno, mavuvi mazuri, ni siku ya 14 na siku ya 29.
Kwa nini?
Kwa nini? Sababu yake ni hii. Siku ya 14 ndio siku ambayo kama nilivyosema pekee katika mzunguko wa mwezi, mbali na ile 29, ndio maji hujaa. Hawa prawns, hawa kamba, wao mazalia yao huwa ni katika mito, tope tope za mito, mangrove swamps, ndiko wanakozaliwa kule.
Naam.
Na hukaa kule mpaka watafikia umri wa kuweza kupambana na maji makubwa.
Naam.
Hukaa kule. Kwa hiyo wale wazazi hutoka baharini wakaenda katika mito. Kwa hiyo safari kwanza ya kutoka baharini kwenda kwenye mito lazima iwe 14 au 19. Kwa nini?
Au 29.
14 au 29. Kwa sababu ndio siku hawa kamba wataweza kufika ndani zaidi kwenye maeneo ya mazalia.
Kwenye matope tope.
Siku zingine ni wanaita maji mafu. Maji mafu ni maji ambayo hayajai sana. Kwa hiyo kule ambako wanakotakiwa wazalie hawatokwenda. Kwa hiyo prawns lazima, si prawns, kuna samaki wengi nitakutajia, wengi sana. Kwa hiyo kama wewe ni mvuvi na wewe ni mvuvi wa hawa kamba, lazima ujue. Na sisi kwa bahati nzuri mimi nimefanya kazi ya uvuvi, nilikuwa nashughulikia meli hapa. Siku hii ndio siku ya mavuno, ndio unawategea. Maji yakijaa yatakapotoka, nyie ndiye mnaweka nyavu zenu, kwa sababu yameingia sana. Kwa hiyo wale waliokwisha zaa, wale wazazi waliokwisha kwenda kuzaa hutoka kule.
Okay.
Na wale waliokwisha zaliwa wakawa na umri wa kutosha wakuja kuingia bahari kuu, na wenyewe hutoka siku ile wakaja kuingia baharini. Kwa hiyo wewe ukiweka nyavu zako ni siku ambayo utapata mavuno makubwa sana. Wavuvi hao.
Naam.
Na samaki wengine, kwa mfano salmon. Kuna samaki ambaye hapatikani hapa Afrika wala hatumjui, anaitwa salmon. Huyu samaki ajabu sana.
Naam.
Subhanahu wa Ta'ala, Mungu katuwekea dalili chungu mzima za sisi kumtambua yeye.
Allahu Akbar.
Huyu samaki anazaliwa katika mito. Mito kabisa ya maji baridi kabisa. Tena maji mang'avu. Samaki waweza kumuona kabisa anapita. Mang'avu, maji mazuri kabisa. Ndiko anakozaliwa. Lakini akishazaliwa na akishapata umri wa kutosha kuweza kuingia baharini, hapa anatumia maji baridi katika utoto. Na anazaliwa na mama ambaye katoka katika maji ya chumvi.
Subhanallah.
Anakuja pale anatotoa wale watoto, wale watoto anawachunga kiasi cha kwamba wanaweza sasa kukua, kuweza kujihudumia. Wakitoka, samaki huyu husafiri mpaka umbali wa takriban kilomita 3000.
Allahu Akbar.
Kutoka pale alipozaliwa anaenda baharini. Atakwenda kule, atakuwa anaishi maisha yake kule aliyokadiriwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akifikia umri wa kutaga, samaki yule lazima aje siku ya 14 au ya 19. Kwa nini?
Au 29.
29, samahani. 14 au 29.
Naam.
Ndio siku maji yanajaa sana. Kwa hiyo yeye haya maji ya bahari yatakapojaa sana, Yatakuwa na uwezo wa kumchukua kumwingiza mpaka mtoni, na anatoka kilomita 3000 anakwenda kutaga eneo lile lile ambalo yeye alizaliwa.
Okay.
Naye ni siku ya 14 na siku ya 29.
Kwa hiyo naye katika siku hizi ananufaika.
Lazima mwandamo aujue, ananufaika.
Naam.
Na hakuna 14 mbili wala hakuna 29 mbili, kama vile hakuna miandamo miwili, Hakuna.
Hakuna ya Saudia na Tanzania.
Au Honolulu au Auckland, hakuna. Bahari ni hiyo, mwezi ni huo huo mmoja. Kwa hiyo yakijaa yamejaa, yakikupwa yamekupwa.
Okay.
Kwa hiyo kama ni rubani, kama ni captain wa meli, tarehe 14 ni moja ulimwengu mzima, uwe popote pale.
Naam.
Samaki hawa Masaa tu, masaa tu.
Tatofautiana masaa tu. Na ili tutakuja kuliona mbele.
Na ili tutakuja kuliona mbele.
Okay, na mvuna chumvi.
Mvuna chumvi naye. Mvuna chumvi, hawa wanaovuna chumvi ya bahari nao siku hii lazima waijue, na saa yenyewe lazima waijue, kwa sababu si jambo la kujua siku tu, na saa. Saa ya kufikia kilele cha ujaaji wa maji, na ujaaji ule haukai zaidi ya dakika nusu saa, haujai. Kwa hiyo lazima mvuna chumvi ajue leo mwezi ni 14 au leo mwezi ni 29.
Naam.
Kwa hiyo mimi mabwawa yangu hayana maji ya chumvi, lazima niingize maji ya chumvi. Ili aweze kuingiza maji ya chumvi, haya maji lazima yajae sana, kwa sababu maji ya chumvi haya anatakiwa ayaweke bara.
Wanasema kuyatega.
Kuyatega. Utayategaje wakati hayajakuja ya kutosha?
Okay.
Kwa hiyo lazima yaje ya kutosha, nayo ndio siku ya 14 au ya 29.
Okay.
Hawana kalenda mbili wavuna chumvi. Baharia hana kalenda mbili, awe popote pale ulimwenguni, awe bahari yoyote ile.
Okay.
Hii haya mambo yanathibitisha mwezi ni mmoja, mwandamo ni mmoja, na kila siku mwezi uko kwenye kituo chake. Haitowezekana abadan kitaaluma na kiuhalisia mwezi ukawa katika vituo viwili ndani ya siku moja.
Sasa labda Sheikh Shirali hapa kwa faida, je, wanyama nao wananufaika vipi? Baadhi ya wanyama?
Naam, baadhi ya wanyama wananufaika kwa huu mwandamo au 14.
Hii siku ya 14 na 29.
Kwa mfano wale wawindaji wazuri wanatumia sana 14, 13, 14, 15, siku ya mwanga mkali.
Okay.
Kwa hiyo kuweza kukamata wale wanyama wanaowataka.
Sawa sawa.
Umeona? Wanyama wengine siku hiyo ndio siku nzuri ya kutaga au siku ya kuzaa. Inategemea wanyama mbali. Kwa hiyo kuna faida nyingi sana hata kwa wanyama tuzijuazo na ambazo hatuzijui, lakini tujue tu kwamba kuna faida kubwa hata kwa wanyama, hata kwa mimea katika siku hizi.
Naam.
Naam.
Naam, mpenzi mtazamaji, tulikuwa tukiendelea kuangalia kuthibitisha baadhi ya dalili ambazo zinaonyesha kwamba hakuna migongano kati ya sayansi na Qur'ani katika hususan katika miandamo ya mwezi.
Naam.
Labda Shekhe, katika kipengele hichi kuna dalili nyingine yote ambayo unataka kuitoa kabla hatujakwenda katika swali lingine?
Dalili nyingine ambayo ningependa kuitoa ni dalili ya kupatwa kwa mwezi na kupatwa kwa jua.
Naam.
Hii nayo ni dalili ya kuthibitisha mwezi ni mmoja, mwandamo ni mmoja, na kila siku mwezi uko kwenye kituo chake kama aya ya Qur'ani au za Qur'ani zinavyothibitisha.
Naam.
Naam. Ni vipi? Ni hivi. Mwezi katika mzunguko wake wa siku 29 kuna baadhi ya miezi mwezi hushikwa, si ndivyo?
Naam.
Siku inatokea mwezi unashikwa. Basi katika kushikwa kwa mwezi, likitokea tukio la kushikwa kwa mwezi, abadan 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 mwezi hauwezi ukashikwa nje ya tarehe 14.
Naam. Naam.
Haiwezekani. Ukiona mwezi umeshikwa, wewe tazama kalenda yako.
Mwezi unashikwa tarehe 14.
Tarehe 14 usiku.
Kwa sababu hamna mwezi wa mchana.
Hamna mwezi wa mchana. Ile magharibi tukiingia 14, usiku ule wa 14 ndio mwezi unaoshikwa. Middle of the lunar month. Wanasema lunar eclipse occurs in the middle of the lunar cycle.
Naam.
Ambayo ni siku ya 14 ndio mwezi utashikwa. Kwa hiyo likitokea tukio hilo,
Kwa hiyo hauwezi kushikwa ya 15 wala ya 13.
Haiwezi.
Ni ya 14.
Lazima ya 14.
Manake na mshiko ni mmoja.
Mmoja tu. Sasa tukikubaliana na wenzetu kwamba miandamo iko miwili, iko mitatu, iko minne, ukishikwa kwa mfano leo ambao tunasema huu ndio mwandamo wa ulimwengu, mwezi ambao ulimwengu unautambua, yule ambaye anayesema mimi tarehe yangu ni 13, yeye atuambie yeye kesho mwezi utapatwa? Au yule mwenye tarehe 12 atuambie kesho kutwa mwezi utapatwa?
Na utapatwa wapi?
Utapatwa wapi? Hawawezi, hawatotoa jibu. Ninatoa challenge Juu ya hili.
juu ya hilo. Naam.
Kupata kwa mwezi ulimwengu mzima ni siku ya 14, na kupatwa kwa jua na kwenyewe ni siku moja ulimwengu mzima. Wako watakaoona na wako watakao ambao hawataona. Kama vile mwandamo, wako watakaoona na wako ambao hawataona.
Kwa nini?
Aha, tutakuja kueleza.
Naam.
Tutakuja kueleza namna gani namna gani mwezi ukipatwa wengine watakuwa hawaoni, namna gani jua likipatwa wengine watakuwa hawaoni. Tutakuja kueleza. Mathalan hizi katika masiku haya tunayokuja, na inshallah kipindi hiki kitakuwa kinaonyesha hilo. Ni kwamba tarehe 3 ya Novemba, tarehe 3 ya Novemba jua litapatwa Mwaka huu tarehe 3 Novemba jua litapatwa,
mwaka huu. ambayo sana mwezi 29.
Mwezi sasa itakuwa na mwezi 29. Umenielewa sasa uzuri hapo? Kwa hiyo yule mwenye kalenda yake ya 28 ambaye tukirudi rudi nyuma ndio atakuwa Itakuwa Jumapili sasa.
ambayo itakuwa ni Jumapili sasa.
Hii ya kesho kutwa hii. Jumapili. Jua litapatwa. Kwa hiyo kuna wengine wa tarehe 28, si ndivyo? Si tunasema likulli baladin lahu ru'ya. Kila watu, kila miji na miandamo yao, si ndio? Kuna Kuna kauli hiyo ambayo tunasema ipo na ambayo ina dalili zake.
kauli hiyo.
Lakini tunasema sisi tunatafuta dalili zenye nguvu, dalili hoja zenyewe zenye nguvu, ndio unaposhika
za Qur'ani na kisayansi.
Naam. Na wanawazuoni kwa ujumla wanashika wapi wengi wao. Kwa hiyo sisi ndio tunapoangalia. Sasa wako ambao wanasema likulli baladin lahu ru'ya, kila miji ina miandamo yao. Kwa maana Morogoro wana mwandamo wao, Dodoma na mwandamo wao, Kigoma na mwandamo wao, Bujumbura na mwandamo wao. Maana yake ndio hiyo. Ndio ibara inavyosema, si mimi ninavyosema. Ndio ibara inavyosema. Tukikubaliana, tuchukulie tukubaliane kwa hilo kwamba wakati jua linapatwa tarehe 3 Novemba, sisi tunasema siku hiyo ni siku ya 29. Wao watasema wao ni tarehe 28. Tunawauliza, je, kesho yake wao jua litapatwa?
Kwa sababu kisayansi jua halipatwi isipokuwa 29.
siku ya 29. Sasa sisi mwezi wetu
na mwezi haupatwi isipokuwa 14.
14. Usiku wa 14. Sasa kwa kuwa jua litapatwa tarehe 3 Novemba ambayo ni siku ya 29. Sawa sawa? Wale wenye tarehe 28 lazima na wao wathibitishe kwamba kesho yao na wao, kesho yake na wao jua lao au na mwezi wao utapatwa, jua litapatwa, kitu ambacho hakiwezekani, haitotokea. Na hii ndio inathibitisha kwa tukio hili ambalo litatokea Novemba. Ndugu wapenzi watazamaji wa Africa TV, ni uthibitisho ambao umekuja pahala pazuri, kwa sababu tuko mwezi wa Dhulhijja. Na huu mwezi wa Dhulhijja ndio una makinzano kuhusiana na Arafa na nini, si unaelewa wewe?
Naam, naam.
Una makinzano, watu wanasema msitazame walioko Arafa, niye tazameni mwandamo wenu, si ndivyo?
Naam.
Hoja hiyo kama tutaikubali kwamba tutazame mwandamo wetu, kwa hiyo ina maana wao walikuwa siku moja nyuma tarehe 8, tukifika 29 wao watakuwa 28, basi wao inabidi siku ya pili yake na wao jua lipatwe.
mwezi upatwe, Jua lipatwe.
Je, itakuwa hivyo?
Hapana.
Na kama itakuwa hapana, basi kalenda hiyo ni makosa.
Allahu Akbar.
Mwenendo alioweka Allah Subhanahu wa Ta'ala unakataa tarehe 2 kwa dalili hizi. Kama mnazo dalili kwamba na nyie mna masiku yenu kwa mujibu wa miandamo, jua lenu litapatwa na mwezi wenu utapatwa, tufahamisheni, tuko tayari. Sisi ni watafuta ilmu.
Naam.
Sisi ni watu wa kutafuta hoja.
Naam.
Hakuna ukinzani wa aina yoyote, tunatafuta hoja zenye nguvu. Hii ndiyo hoja ya nguvu ya kisayansi na kimaumbile.
Hii ni hoja ya kisayansi kwa mujibu wa Qur'ani na kwa mujibu wa maumbile aliyoweka Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba tarehe 3 jua litapatwa na watu watakaoona ni pamoja na Tanzania, lakini kiza kinene kitaipata mji wa Gulu pale Uganda.
Naam. Kiza kinene.
Kiza kinene mchana kabisa pataingia kiza. Kiza kabisa.
Labda sayansi imeonyesha ni muda gani itapata?
Kwa Dar es Salaam ninazo takwimu hapa.
Naam.
Kwa Dar es Salaam tutaona kuanzia majira ya saa 10 kwa Dar es Salaam.
Naam.
Kwa Dar es Salaam kutakuwa na kiza kabisa, jua litapatwa na tunapaswa kwenda kuswali
Kutoka kuna kiza. Mm.
swala ambayo ni sunnatun muakkada, swala ambayo si sawa sana swala zingine.
Mm.
Tunaelewa kila swala ina rukuu moja na sijida mbili, lakini swala hii rakaa moja ina rukuu mbili na sijida mbili, rukuu mbili ndio swala ya aina ya pekee yake kabisa, mbali na swala ya jeneza.
Mm. Sawa. Na sijida mbili. Sawa.
Kwa hiyo ni vizuri tukaenda misikitini tukaswali, na siku hiyo tutashuhudia hili jambo. Sasa hili jambo linatukia siku ya 29.
Sheikh Shirali, nimepata kusikia baadhi ya mashekhe wakistadili kwamba kukithirika sana kupatwa kwa jua na mwezi kunapelekea ni miongoni mwa dalili za kiyama, kwa sababu katika sura ya 75 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anachukua dalili sawa, ayana yaumul qiyama fa idha barqa al-basar wa khasafa al-qamar wa jumi'a ash-shamsu wal-qamar yaqulu al-insanu yawmaidhin aina al-mafar.
Naam. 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 Naam.
Sasa baadhi ya wanazuoni wanasema Mungu amehusisha jambo la kupatwa kwa mwezi na kupatwa kwa jua na siku ya kiyama, kwa sababu mwanadamu anauliza lini siku ya kiyama, Mungu anatoa taarifu yake, vitapata jua, itapatwa mwezi, vyote vitapatwa.
Naam. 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 Naam.
Lakini katika umri wangu huu mimi mdogo nilokuwa nao wa kati ya 40 na 30,
Naam.
nimeshuhudia kupatwa sana kwa mwezi na kupatwa sana kwa jua. Yani nimeshuhudia mara nyingi. Kwa mfano, umewahi kupatwa jua, umewahi kupatwa mwezi, umewahi kupatwa jua, umewahi kupatwa mwezi. Hili wanasayansi wanasemaje?
Kwanza wanasayansi hawaelezei habari ya kiyama. Ni katika mambo ambayo Qur'ani imeyazungumza, sayansi bado haijasema. Ingawa wanasema mwisho wa ulimwengu huu upo. Sasa wanakiri.
Wanakubali.
Sasa wanasema hali ilivyo, namna ilivyo, wanavyosoma maendeleo ya sayari hizi, kuna siku vitaporomoka. Wanasema hivyo. Wanaita doomsday.
Okay.
Doomsday. Kwa hiyo tuliachie hilo mbali. Lakini hawajaeleza hasa kwamba kiyama kwa mujibu wa Qur'ani, yani kama Qur'ani inavyosema, kama aya uliyosoma kwamba, lakini kupatwa huko ambako kunaelezwa katika aya hiyo si sawa sana kupatwa huko ambako unapatwa mwezi na jua kwa wakati kwa zama hizi. Sasa hivi mwezi unapatwa wakati wake mbali ambao ni siku 14, na jua linapatwa siku yake mbali.
Jua. Okay.
Lakini moja ya dalili za kiyama ni kweli kupatwa kwa jua na mwezi kama aya inavyosema, lakini si katika watu watakuwa wakidhania kama ndio katika mambo ya kawaida, na kutubia watakuwa bado hawajatubia. Kwa hiyo kitawaijia kiyama ghafla, hakitokuwa kwa namna ile ambayo wamezoea kama kupatwa kwa jua na kwa mwezi. Kwa hiyo dalili hizi za kupatwa kwa jua na mwezi ni moja ya dalili za kiyama, lakini tukio la kiyama la kukamatwa kwa jua na mwezi kwa wakati mmoja ni tofauti na kupatwa kwa jua peke yake na jua na mwezi peke yake.
Okay.
Umenielewa?
Naam.
Naam.
Sasa hebu endelea kufafanua hii kupatwa kwa jua hii ya Novemba 3 ambayo umesema ni miongoni mwa dalili kubwa za kuonyesha kwamba mwandamo ni mmoja.
Naam. Tunasema kwamba tarehe 3 Novemba kutakuwa na total solar eclipse. Nini maana ya total solar eclipse?
Naam.
Maana ya total solar eclipse maana yake ni kwamba jua litaingia kiza kabisa. Kwa maana mafupi, jua litaingia kiza kabisa wakati palikuwa ni mwanga kabisa. Ndio maana ya total solar eclipse. Kuna partial solar eclipse. Yaani partial solar eclipse ni kwamba baadhi ya mwanga wa jua tu utakuwa umefunikwa. Umeshawahi kuona katika maisha kwamba inawezekana jua likafunikwa baadhi ya sehemu yake alafu baadaye likaachiwa. Hiyo inaitwa partial solar eclipse. Na vile vile katika mwezi kuna Partial lunar eclipse na kuna total lunar eclipse.
Luna
Na huku tuna total hii tutakayoipata ya tarehe 3 Novemba ni total solar eclipse.
Ni kubwa hii.
Hii ni kubwa. Hii ni kubwa, na watu watakayeshuhudia kiza kabisa ni watu walioko Uganda.
Maanake hapo mchana kama unaendesha gari lazima uwashe taa.
Lazima uwashe taa.
Allah.
Wanyama wote wanarudi mazizini.
Allah.
Kuku wanarudi ndani.
Allah.
Ni tukio la ajabu. Wanasayansi wanataharuki kuchunguza, na tutoe tahadhari kwa watazamaji wa TV Afrika. Siku hiyo patakapopatwa jua, hairuhusiwi kuangalia mwanga wa jua kwa macho makavu. Unaweza ukapata madhara ya upofu. Kwa hiyo kama unataka kuangalia tukio lenyewe lazima uwe na miwani maalum kama ile ya kuchomea welding. Kile kioo cha kuchomea welding kile anachotumia yule fundi, basi wewe ndio ukitumie kile. Usijaribu, tahadhari, usijaribu kuangalia jua linapopatwa, siku ya kupatwa kwa jua kwa macho bila ya kioneo cha kioo maalum. Hii tungependa tuarifu watazamaji wetu. Kwa hiyo itakuwa ni tarehe 3, siku ya Jumapili Novemba mwaka 2013, jua litapatwa. Na Dar es Salaam, kwa watu wa Dar es Salaam wataanza kuona kupatwa kwa jua saa 10:24 za jioni. Ndio itaanza kuguswa pembe moja ya jua, itaanza kuguswa na mwezi. Mwezi tumesema wakati huo uko katikati ya jua na dunia, katikati pale. Siku ya 29. Siku ya mwisho ya mzunguko. Umeelewa? Sasa tutaanza kuona kiza, dude fulani la kiza linaukaribia jua saa 10:24. Na itaendelea kupata jua. Jua litapatwa kamili kabisa kwa masaa ya Dar es Salaam ambayo ndio masaa ya Maka. Tuko matlai mamoja sisi na watu wa Maka. Utapatwa jua litapatwa kamili.
Na kupatwa huku ni dunia nzima?
Ni maeneo ya dunia, si dunia yote. Tutaeleza hivyo. Kama vile kuandama. Si ulimwengu mzima unaona. Hata kushikwa si ulimwengu mzima watakaoona. Umeelewa? Kwa hiyo katikati ya kupatwa kwa jua itakuwa ni saa 11:29 za jioni ya siku ya tarehe 3.
Lakini inaanza kupatwa saa 10
Saa 10:24. Kisha itaendelea mpaka karibia na kuzama kwa jua. Kwa hiyo mpato huu utakwenda mpaka kuzama kwa jua, na kwa maana hiyo basi siku kama hii ya 29 mwezi ulimwengu mzima hautaweza kuonekana. Mwandamo wa siku ya 29.
Kwa nini?
Hauwezi kuonekana kwa sababu mwezi na jua vimekwenda pamoja. Ile conjunction, astronomical new moon, mwezi kuzaliwa umetokea katika siku hiyo, mchana huo. Kwa hiyo jioni yake mwezi unakuwa haujawa na umri wa kutosha ili uweze kuonekana. Kwa hiyo siku hiyo itakuwa ni 29, mwezi hautaonekana. Kwa hiyo siku ya pili utakuwa ni siku ya 30 ambayo tarehe 4. Jioni ya tarehe 4, ndugu watazamaji wa kipindi hiki kizuri cha Africa TV, wautafute mwezi siku hiyo jioni ya tarehe 4 Novemba, mwezi inshallah utaandama. Mwezi huo ukiandama ni mwezi wa siku ya 30, Dhulhijja 30. Kwa hiyo tuanze Waislamu kuchunguza hii miandamo. Si kila mwandamo unaosema huwa siku 30 bwana. Wewe wa siku ya 30 una kipimo gani cha kusema huu mwezi wa siku ya 30? Wewe unasema wa 29 una kipimo gani? Macho tu? Hapana. Hii ni taaluma. Hii ni taaluma. Lazima tutumie taaluma. Kwa hiyo ndugu zangu wanaotazama kipindi hiki, tarehe 4 Novemba tutafute mwezi mwandamo na utaonekana na Tanzania, Afrika utaonekana, Arabuni utaonekana mwezi huo huo, Malaysia utaonekana mwezi huo huo, Amerika ya Kusini utaonekana mwezi huo, lakini kuna maeneo bado mwezi mwandamo huu tunaosema hautaonekana. Kama vile kupatwa kwa jua si ulimwengu mzima utakaoona kama tutakavyoona. Kwa hiyo tarehe 4 mwezi mwandamo wa jioni ya tarehe 4 Novemba utakuwa ni mwezi wa siku ya 30 na mwandamo ule utakuwa na siku ya 30, si wa 29. Si wa 29. Wale wenye tarehe moja ya nyuma Wao siku hiyo ndio nitakiwa jua lao au mwezi wao upatwe au jua lipatwe siku hiyo. Kama tunakubaliana kuna miandamo mingi. Umenyelewa?
Nimekuelewa.
Manake sisi tunatoa kwa mujibu wa mzunguko wa taaluma ya mwezi ulivyo. Siku ya 29 ni tarehe 3. Wao ni 28, si ndivyo? Tukubaliane nao. Kwa hiyo na wao watupe lini utaingia katikati ya jua, dunia, mwezi uwe katikati, kisha jua lipatwe. Watupe hoja za kielimu. Abadan hawawezi.
Naam.
Abadan hawawezi.
Sasa Sheikh Shirali ulisema kwamba katika nchi hizi za Afrika Dar es Salaam itapatwa, lakini Uganda kuna maeneo yanaitwa Gulu ambapo jua litapatwa sana, ni kiza kitakuwa kinene.
Naam.
Kwa nini?
Aha, swali hilo ni zuri sana.
Naam.
Huku hatutoona kupatwa kwa jua kama Gulu. Gulu kutakuwa ni kiza sana. Kwa nini? Sababu yake ni hii. Chukua taa au tochi. Chukua mpira, tufe la dunia. Uweke sehemu moja. Tochi upande mmoja na dunia tufe upande wa pili. Mulika ile tochi, ule mwanga si utapiga dunia? Si ndivyo? Ule mwanga ndio jua na dunia ndio huo mpira, tufe hilo. Kwa hiyo ule mwanga, wale watu watakaokuwa katika maeneo ya mwanga ndio mchana wao. Wao wako mchana. Sasa ukichukua kijimpira kidogo, kile kitenisi kidogo, ukakiweka katikati ya ule mwanga, katikati pale, ukachukua kamba ukaning'iniza katikati, ndio siku ya 29.
Okay.
Umenyelewa sasa uzuri?
Nimekuelewa.
Na ndugu watazamaji waelewe hilo. Unachukua tochi, unamulika kwenye mpira, mpira tu ataka kucheza. Ndio dunia, fanya mfano ni dunia, kisha chukua shanga ifunge kwenye kamba. Kisha weka katikati ya ule mwanga. Unaona kutatokea nini? Ukiweka kile kishanga katikati ya ule mwanga, kivuli cha kile kishanga kitaanguka kwenye dunia, si ndivyo?
Baadhi ya eneo.
Baadhi ya eneo.
Okay.
Aha. Sasa lile eneo ambalo litakaloangukiwa na kile kivuli, basi pale ndio patakuwa na kiza kinene, ndio maeneo, ndio kumepatwa sana.
Ndio kumepatwa sana. Okay.
Walio pembezoni kama sisi Dar es Salaam, Mwanza, Dodoma, tutaona kiasi, lakini tutaona kupatwa kwa jua. Lakini kuna maeneo hawataona kabisa. Hawataona.
Okay. Naam.
Umenyelewa?
Nimekuelewa.
Ndio maana ya kwamba tunasema Gulu kutakuwa ni kiza, wanyama watarudi mazizini wakati ni mchana kabisa.
Naam.
Maanake watajua sasa kiza kimeingia, na wao wanaishi maisha kwa kutumia jua. Jua likichomoza wanatoka kwenda kula, na likizama wanarudi katika zizi zao, kuku, ng'ombe, mbuzi, ni hivyo. Kwa hiyo watakuwa wakirudi katika mazizi yao wakati wa muda bado.
Okay, kabla ya kufikia breki au kusimamisha katika kipindi chetu hichi, labda sasa kati ya hii mitazamo ambayo wanaona kuna huo ambao una kuwahi ambao unaendana na mtazamo wa dunia, ni tarehe ya dunia, kuna mwingine kama unavyosema au wako nyuma, mfano wa tarehe 29 kwa tarehe 28.
Naam. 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 Naam.
Ni upi ambao mtazamo huu unakuwa unakubaliana na Qur'ani na sayansi, haupingani?
Huu mwandamo mmoja wa ulimwengu popote utakapoandama ndio unakubaliana na Qur'ani na ndio unakubaliana na sayansi.
Okay.
Hawana kundi la pili ambalo lina hoja. Hatusemi kwamba hawana hoja. Wana hoja, lakini hoja zao hazina nguvu kama kundi hili ambalo linakubaliana na kundi hili ndio sayansi inavyokubali na Qur'ani inakubali hivyo, au Qur'ani ndio imeeleza hivyo, sayansi ikaje ikakubali.
Naam.
Na hadithi hata hii inayotumiwa ya Kuraibu, kila mara tunaisikia.
Naam.
Kuraibu alipokuwa akizungumza akimwambia Bwana Ibn Abbas, ala taktafi biruyati Muawiya wa siyamihi. Haya maneno haya, ala taktafi biruyati Muawiya wa siyamihi, haya maneno ni kwamba Kuraibu alikuwa anamtaka Ibn Abbas au kubali mwezi wa masafa ya siku 21 kwa kutembea mbali sana.
Mbali.
Enzi hizo ni mbali sana, zaidi ya siku 14 20 watu wanasafiri. Leo ni takriban mwendo wa masaa 2.5 kwa ndege. Kwa ndege. Kama kutoka hapa labda na kupita Somalia huko, mwandamo wa kule anamtaka Kuraibu Ibn Abbas aufuate.
Naam.
Kwa maana ni kwamba Bwana Kuraibu alikuwa akiyakinisha na akiitakidi kwamba mwandamo ni mmoja, ndio maana alikuwa anamtaka huyu aufuate, ala taktafi biruyati Muawiya wa siyamihi.
Lakini wao nao wanatumia hadithi ya Kuraibu hivi pia kwa dalili zao,
Hawataji haya maelezo haya, wanataja tu, wanataja bala hakadha amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wanashika hapa
kwamba kila mtu na mwandamo wake, wanaitafsiri hivyo.
na hakusema kila wanatafsiri hivyo, lakini haisemi kila watu na mwandamo wao. Hadithi hii au kisa hiki ambacho mashuhuri sana, hakuna maneno kwamba kila watu na mwandamo wao.
Mashuhuri imekuwa
Watu hawaelezwi haya
hii hakadha amarana Rasulullah, kila mtu anaitafsiri anavyotaka yeye sasa.
sallallahu, kila mtu anatafuta, inakuwa na kila mtu ana tafsiri yake.
Naam.
Na kuna kaida, idha wujida al-ihtimal batala al-istidlal.
Naam. Sah.
Lazima watu waambiwe ikiwa umeleta hoja ambayo ina labda hiki labda kile labda kile, hii hoja inaanguka mpaka upate hoja nyingine ya kuitia nguvu hii, si ndivyo shekhe?
Watu wa usul pia wanasema idha wujida alma batala tayammum.
Watu usuli naam, yakipatikana basi tayammum.
Maji yakipatikana tayammum imekufa. Naam.
Kwa hiyo hii hadithi kipande hiki, ala taktafi biruyati Muawiya wa siyamihi, hiki kipindi hiki haya maneno hawayaelezi vizuri, hawayafafanui hawa wenzetu ambao wenye hoja ya kila watu na mwandamo wao.
Naam.
Kwanza hadithi hii haisemi hivyo kwamba bwana wewe unaeleza kitu ambacho kila watu, sisi watu wote kila mtu ana mwandamo wao. Maneno haya hayapo, watu lazima waelewe hilo, haisemi hivyo. Pili, maneno haya ya Bwana Kuraibu sahaba mtukufu radhiallahu anhu kumwambia Ibn Abbas maneno haya huwa hawayafafanui, wanapita tu, wanayasoma haraka haraka. Haya maneno yana maana Bwana Kuraibu anamtaka Bwana Ibn Abbas aukubali mwandamo wa mbali, masafa ya mbali, kupita nchi mbali mbali. Na leo hali halisi, je, Syria na Saudia wakati wa kisimamo cha Arafa, je, Syria wao wana Arafa yao? Tukichukua hiyo hiyo hadithi, hayo hayo maneno, tukimchukua huyu huyu Bwana Ibn Abbas kama ndio dalili, je, watu
Ambapo wakati huo Kuraibu alikuwa Syria, sio?
Syria alikuwa Syria,
Ibn Abbas alikuwa okay.
alikuwa Madina. Sasa walikuwa wanaulizana bwana, habari za safari hizi ni habari za safari. Vipi bwana, huko mwezi mmeuona lini? Sisi tuliuona usiku wa kuamkia Ijumaa. Kuraibu anasema sisi tuliuona. Sasa sikiliza, Ibn Abbas anamwambia Kuraibu, je, wewe uliuona? Ndio, nimeuona na Muawiya na watu wamefunga wote. Bwana Ibn Abbas radhiallahu anhu anasema lakini sisi tumeuona kuamkia siku ya Jumamosi. Alivyosema maneno haya, sisi tumeuona kuamkia Jumamosi, Bwana Kuraibu anamwambia ala taktafi biruyati Muawiya wa siyamihi, anamtaka ukubali mwezi wa wapi? Wa Sham, wa mbali.
Mbali.
Kwa hiyo msimamo huu tunapoambiwa una miaka 100 warongo.
Umeanzia enzi za masahaba.
Masahaba walikuwa na msimamo huu. Msimamo wa masahaba huu si wa leo, na ndio msimamo unaokwenda sasa hivi ulimwengu. Hili walielewe. Kundi ambalo linasema kila watu na miandamo yao, kila siku linakuwa dogo. Watu wanaelewa, taaluma inafahamika katika mambo kama haya, elimu hii inaelezwa, watu wanasoma, wanaelewa kwamba mwezi ni mmoja. Qur'ani imesema mwezi mmoja, jua ni moja, mwezi una vituo, kila siku mwezi una vituo vyake, tunavipata kwa maana ya lunar phases, mwenyeelewa. Kwa hiyo wanaelewa wasomi. Kwa hiyo hili kundi linazidi kuwa dogo. Mimi nikiwa mdogo tulikuwa tunaambiwa sisi Tanzania na Maka tunatofautiana siku mbili. Unakumbuka hilo? Miaka ya 50, 60, kwamba Tanzania na nani? Sisi tunapishana siku mbili bwana. Lakini ilikuwa ni kwa sababu elimu ilikuwa ndogo, mawasiliano.
Na mawasiliano.
Na leo huwezi kulaumu ukasema kwa wakati wa Mtume kulikuwa hakuna mawasiliano, kwa nini mnawataka watu wafate mawasiliano? Tutakuuliza wewe mwenye hoja hiyo, tutakuuliza unataka kuturudisha zama za punda, watu wasisafiri kwenda hija kwa ndege, waanze kupanda punda kutoka Singida, wachukue punda wakatize Kenya, wakatize Somalia mpaka kule Misri, ndio unataka tufanye hivyo? Atasema hawezi, kwa sababu hizi taaluma hii teknolojia imetusahilishia sisi. Kwa hiyo inapokuwa sahala lazima tuitumie. Huu ndio msimamo wetu. Kwa hiyo kundi hili ndugu yangu linapungua.
Naam.
Linapungua, hata hali halisi inaonekana Ulimwenguni watu wanaelekea katika msimamo wa mwandamo mmoja. Hii ndio hali halisi, na hata hizi website wanazotupa wao katika kitabu hiki zinaeleza na wanazikubali, alhamdulillah, zinaeleza kwamba watu wanaelekea katika mwandamo mmoja Arafa. Hata walivyosema humu suala ambayo sio mada ya leo, samahani, sio mada ya leo. Humu ndani wamesema mufti wa Omani kasema kwamba kila watu na mwandamo wao, lakini mwaka huu Dhulhijja hii, Arafa hii, wao hawakuona mwandamo ule wa tarehe 5, hawakuona. Kwa hiyo na maana siku ya Jumatatu kisimamo cha Arafa Omani wao ilikuwa ni tarehe 8, lakini waliwafuata wa mahujaji. Maelezo ya mufti wa Omani yamepingwa na Omani yenyewe. Serikali ya Omani ambaye ina mufti wa Omani ambaye katoa maelezo hayo, serikali imepinga, na mufti kaswalisha swala ya Idi akiwa anajua leo ni tarehe 9 kwa mujibu wa tarehe ya Omani. Kaswalisha swala ya Idi tarehe 10 kwa mtazamo wa mahujaji waliokuwa wako katika viwanja vya Mina siku ile.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Afrika TV, huyo ni Sheikh Shirali Hussein Shirali, na kufikia hapa basi tupate mapumziko mafupi, kisha tutarejea inshallah, na tukirejea tuanze kuangalia haya masiku 10 ya mwezi mtukufu wa Dhulhijja. Miongoni mwa masiku hayo kuna siku tukufu kabisa ya Arafa.